Unyang'anyi wa kutumia silaha mwaka jana yalikuwa matukio 31, lakini mwaka huu ni matukio 6 tu. Unyang'anyi wa kutumia nguvu mwaka jana ilikuwa 140, mwaka huu ni 57 tu. Uvunjaji ilikuwa ni 1150, lakini mwaka huu ni 885. Kwa ukiangalia kwa asilimia mtazisoma namna ambavyo tumefanikiwa kudhibiti vitendo vya kihalifu, lakini kushusha uhalifu wenyewe ndani ya kanda. Mtapitia jedwali kwa wepesi wa rejea. Hata hivyo, pamoja na matukio hayo, polisi kanda maalum imefanikiwa kufanya operesheni mbalimbali ambazo ziliweza kuleta mafanikio hapa jijini kwa kipindi hicho tajwa cha Januari hadi Novemba 2018, ambapo mafanikio hayo ni kama yafuatavyo. Katika kipindi cha Januari hadi Novemba 2018, majambazi sugu wapatao 8 walikamatwa kutokana na makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha pamoja na nguvu, lakini uvunjaji mkubwa na wizi wa magari. Hao 8 walikuwa wanajihusisha katika makosa hayo. Kupatikana na silaha, jumla ya silaha 20 na risasi 426, mabomu ya kutupa kwa mkono hand grenade 9, mlipuko mmoja uliotengenezwa kienyeji ulikamatwa katika kipindi hicho tajwa. Na ufuatao ni mchanganuo wa namna ambavyo tulikamata silaha hizo. Bastola jumla ni 9, risasi jumla yake ni 68, AK47 tulikamata 6, risasi 253, shotgun tulikamata 5, risasi 23, Mark 4 tuliweza kukamata risasi peke yake 82, lakini mabomu kama nilivyosema yako 9 ambayo yaliweza kukamatwa. Lakini pia tuliweza kukamata mlipuko mmoja uliotengenezwa kienyeji. Lakini magazini pia ambazo zinatumika kwenye silaha ya AK47 tulikamata 9. Madawa ya kulevya, jumla ya bangi zenye uzito wa kilogramu 323 na gramu 317 zilikamatwa. Watuhumiwa 1637 walikamatwa na kufikishwa mahakamani na kesi zao zinaendelea katika hatua mbalimbali. Jumla ya madawa ya kulevya aina ya heroin zilikamatwa gramu 415 na watuhumiwa 68 waliokuwa wanajihusisha na madawa hayo. Mirungi ilikamatwa yenye uzito wa kilogramu 90 na gramu 333 na watuhumiwa 44 walikamatwa na kufikishwa mahakamani. Pombe haramu ya gongo, jumla ya gongo ujazo wa lita 4211 iliweza kukamatwa. Mitambo 21 ya kutengenezea gongo hiyo ilikamatwa na watuhumiwa 1430 walikamatwa na kesi zao zinaendelea katika hatua mbalimbali mahakamani.